Gilly Bonny Online TV.
Mfungaji bora wa michuano ya Azam Sports Federation Cup 2021-2022 anaitwa Abdul Hamisi Suleimani Sopu ametua rasmi Azam FC kwa mkataba wa miaka 3 akitoka Coastal Union ya Tanga. Mfungaji huyo bora wa mashindano ya kombe la Azam mfungaji huyo bora wa mashindano ya kombe la shirikisho la Azam, Abdul Hamisi Sopu, amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye fainali hizo baada ya kuwafunga Yanga kwenye sare ya mabao 3-3 akiwa na Coastal Union. Sopu alianza kufunga dakika 11 kisha akafunga bao la pili dakika 88 kabla ya kufunga bao la tatu dakika ya 98 na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao matatu katika mchezo wa fainali ya mashindano hayo. Fainali ilimalizika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha kwa Coastal Union kupoteza kwa penati 4-1 baada ya kumaliza dakika 120 wakifungana bao 3-3. Wachezaji wengine wanaomfuata kwa ufungaji katika mashindano hayo ni Herieti Makambo kwa mabao 7, Elia Chibule wa Tunduru Korosho mabao 3, Idi Kipagwile wa Azam FC mwenye mabao 4 sawa na Clatous Chama wa Simba. Katika taarifa mbalimbali zilizowekwa rasmi kwenye mtandao wa Azam FC zinaonyesha kwamba mchezaji huyo tayari ni mali ya Azam rasmi na hivyo kuwashinda Yanga na Simba ambao walikuwa pia wako kwenye tetesi za huenda wangempata ama kumsajili mchezaji huyo. Aidha, katika taarifa za usajili hapo hapo Azam wamemsajili fundi wa mpira kutoka Ivory Coast anaitwa Tape Edino. Lakini usajili mwingine mkubwa ambao Azam wameufanya ni wa Cleophas Mukandala kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea pale Dodoma Jiji. Huyu ni kiungo aliyefanya vizuri msimu uliopita naye amesaini mkataba mbele ya mmiliki wa timu hiyo Yusuf Bakhresa na afisa mtendaji mkuu wa timu hiyo anaitwa Abdul Karim Amin Popat. Mkandala umri wake ni miaka 21, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wapo uwanjani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.